Leo. Leo nataka nibanje kitu yenye imekuwa pipeline.
Amukuingia parliament.
Pipeline leo tumekuwa tukibebwa na masanse ka nini? Ka gunia.
Ah,
Tumekuwa begi leo. Leo tumekuwa mabegi ya masanse bana. Juu tulikuwa tunaona tu masubaru za mambango. Hao ndio walikuwa wanakam tu pale hivyo wanatubeba venye wanadai. Sisi tulikuwa tuende maandamano yetu, tulikuwa tuende vizuri, lakini gavana nao imetuchezea kake kachafu leo. Leo wametupeleka Siaka. Leo wametupeleka Siaka leo.
siaka ni nini?
Sisi tumebeba design nyingine Siaka leo.
Order, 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 order. Order, member. Eh? Si anaongea lugha ya Gen Z. Anaongea lugha ya Gen Z.
Sisi kitu yenye ndasema leo tumepelekwa hiyo Siaka sana. Rezo hata kama ulisema imefika sijui nini ati enough ni enough. Hata sisi nao tutabidi tukuambie enough ni enough. Na Tuesday next week leo umetuchezea kachafu leo. Leo Thursday hakuna, ni Tuesday. Nataka nikwambie story ya Tuesday manze. Umetuchezea enough ni enough leo. Na leo design yenye umetupeleka leo tumekutii. Leo imekuwa tumekunauo. Juu design yenye umekaa na hiyo masubaru. Leo umeicheza vifine. Lakini wachana tukwambie Tuesday sasa. Sisi ndio tutakuwa kwa hiyo ground, sisi ndio tutakushow venye itakuwa. Juu design yenye umeleta pale hivyo leo, leo umeleta manini? Leo umeleta wenye walikuwa wamevalia ma plain clothes leo. Leo tumekutii, leo tumeona design yenye umeicheza, ulikuwa umesema. Lakini next week Tuesday utajua sisi ni nani. Sisi ndio tutakuwa kwa hiyo ground na utatunauo sisi ni akina nani. Na majenzi tukiamua tumeamua. Ule umetuteka nyara, lakini kesho tutajua venye tutakucheza. Na nataka nibanje hii mambo.
Nuru bwana, shida nini?
Nataka nibanje story ya nini? Nataka nibanje story ya Thika Del Monte. Nataka nibanje story ya Shaki ya Del Monte manze. Hii story ya Del Monte manze nayo imekuwa Del Monte imekuwa nayo nini manze? Imekuwa ni kama imekuwa ya kuwa vijana. Juu Del Monte nako ndio mabodi zinapatikana sasa. Del Monte ndio inapatikana vijana saa hii. Najiuliza riba ni gani Del Monte? Mlami wa Del Monte umeamua kugenyesha vijana ama rada ni gani? Na hapo hivyo ndio itakuwa kipaini sasa. Kama utaendelea hivyo na hiyo jonta. Kama utaendelea hiyo design. Hii Del Monte hii.
Mnasikiza hiyo lugha?
Ah,
Mnaelewa vizuri?
Hii Del Monte.
ayege.
Ako sawa?
Huyo anafanya ujumbe kwa Gen Z.
Bwana wanasema kunau. Nimesikia umesema kunau. Wanasema weka sauti na usummarize.
Sawa basi. Sawa, na mimi nabonga hii story ya nini kwanza, hii ya shake ya nini?
We banja banja.
Ya Del Monte. Hii shake ya Del Monte imekuwa ya kugenyesha wasee. Na wasee wenye wanagenya Del Monte.
Del Monte. Del Monte.
Haidai. We mlami wa Del Monte wewe. Sasa tunataka kumalisha kugenya.
Shake ni shamba ya Del Monte.
Shake.
Sisi tunamaliza kugenyesha nani?
Hey, uko Nairobi na bado hujui lugha.
Sisi tunazegesha Zakayo. Sasa hata wewe mlami manze, hata wewe unazega.
We azege.
Sasa hiyo Del Monte utazega sasa. Mwenye Del Monte na Kakuzi mtazega.
Zege kwani hiyo ni kufanya kwenda. Zege ni kwenda
Juu
Zege ni kukufa.
bwana.
hizo shake tunataka zirudi bai. Sasa mjue mtakuwa mnarudi sasa. Mtakuwa mnazega kwenyu. Mnaona kwenyu sijui mnamkuitaje huko majuu, ndio mtakuwa mkizega nyinyi walami. Juu hizo shake zinafaa zirudi. 100 years ilishaisha. Mnafai mlilize. Mnafai mzililize sasa.
Number 2.
Juu kuna vitu zingine mnafinyilia vijana sana hapo. Vijana wenyewe wanakuja kuomba mboka huko, mnawagenyesha. Kwani nanasi zinakuwa za nini?
Wagenywe, wagenywe.
Nanasi ni za kukinda.
Ai.
Lakini nyinyi mnauza, mnafanya kugenyesha vijana. Watafutie mboka ndio waache kukuja kuchai huko.
Ai,
Wanachai, wanakuja kuchai huko juu hamuwapatii mboka.
Gen Z leo wamelose.
Number 2, number 2, mboka mboka.
Hamuwapatii mboka ndio wanakuja kuchai huko.
Kuchayu ni nini?
Na hatutaki story kaa hizo.
Sawa sawa.
Na Alice Wahome, hiyo shakete hebu iangalie. Hiyo shakete tunataka irudi Kandara. Alice Wahome, na usikize. Juu ndio uliyeko pale uziangalie. Hizo shake tunataka zirudi.
Wabonge. Waswete swete.
Kwanza hiyo shake ya Del Monte na iko shake ya Kakuzi.
Oi.
Tunazitaka back.
Del Monte gani hii hapa?
Na Kakuzi iko zinarudi. Na tumekuambia kaa sio hivyo.
Ya juice ama Del Monte ya gani?
Gen Z itakusalimia.
Sawa sawa.
Gen Z itakusalimia vizuri. Juu hao vijana wanagenya kwa hizo shake na tutaki.
Acho wana Kenya.
Wanagenya kabisa.
Tunazipata wanarushwa kwa hizo damu na hatutaki kitu kaa hiyo.
Sawa sawa, ndugu, time time.
Alice Wahome.
Sawa, number 2.
Alice Wahome, jua umesha kuambia Shake irudi kwa Kandara.
Tumesikia bwana. Time.
Kandara. Ah, wagenye, wagenye, wagenye.
Jana mmenauo? Mmenauo, mmenauo.
Ah, nimeua ua ua ya yo yo.
Kwa majina mimi naitwa Ibrahim Simba wa Khwisero.
Simba.
Na kitu cha kwanza naenda kuongelelea kwa ile kitu imefanyika Outer Ring. Kama serikali inaweza sema haina pesa na inanunua zile Subaru, zile Subaru ni mpya na hazijakuwa na number plate. Zinachukua vijana wanaweka ndani. Baadaye wataenda kushika mtu huko wanasema ndiye alikuwa anatupa watu kwa re. Ruto serikali imemlemea. Na baba, naomba Jenerali Ng'ang'a tafadhali. Ile maombi unaomba ombea baba. Baba, rudi kwa sentence yako, sababu huyu jamaa anataka tena aseme Ruto alisema ya kwamba handshake ya Uhuru na Raila ndio ilisababisha uchumi ikaharibika, ndio ilisababisha unga ikapanda. Ni nini baba amesahau? Ni mchawi gani huwa wanatoka nayo baba? Sababu vijana saa hii wamekidnapiwa, au ni hiyo ilikuwa kidnapiwa na tujui watapatikana wapi.
Baba ndio mchawi.
Subaru hazina number plate. Unapatikana unarushwa ndani, unapatikana unarushwa ndani. Tunaomba tafadhali Ruto kujipiga kifua na vijana hawa, vijana wako njaa, unafanya kazi bure.
Paul.
Sababu hawa vijana kitu wanataka ni employment. Wewe badala ukuje ufikirie venye usaidia vijana, unasema enough is enough. Na wacha mimi nikwambie Mr. William Ruto. Unajua tumekuwa tukiogopa, tukijificha, tukiongea tutakuja tufuatwe na hizi Subaru. Sababu umeamua kutuua sisi wote, wacha utuue. Lakini ukweli ni kwamba uongozi imekushinda. Na ndio maana unachagua CS kama uko kwa usingizi, unakuja mchana, haujui ulikuwa umeweka huyu wapi, ulikuwa umeweka huyu wapi. Tulisema hatutaki kuona former CS hata mmoja. Mambo ya Soipan Kenya mzima inajua. Soipan aliacha bwana yake na watoto, lakini bado unang'ang'ana na yeye. Tunasikia uchungu sana. Kuna watu hapo wamesoma, lakini wewe na Soipan umekwama na Soipan. Soipan atasaidia nini kwa defense? Ama juu ni Mmasai? Okay, wanasema mademu wa Masai, wewe mwenyewe ndiye anajua venye alikushika. Acha niachie hapo. Lakini mimi nasema hivi, kwa wale watu wameshika leo, na ni tumechukua video, lakini gari hazijakuwa na number plate.
Anma wuoyo.
Hatujajua hao watu wanapelekwa wapi. Sababu kwa Aisha hajulikana, tunajua wanaenda kupeleka tena mahali ingine. Huyu jamaa ameshikwa juzi wakisema yeye ndiye anaua wasichana akipeleka kwa Are. Sasa hivi mnasikia kesi yake?
Ni yeye aliua.
Mnasikia? My friend, hata kama wewe uko na nguvu aje, unaweza beba mtu mwenye amekufa peke yako.
Hiyo story sitakage niongelelee mimi. Inafanyaga na napiga mtu tu bure.
So mimi nasema ukweli. Na tutazidi kujificha na serikali inaendelea kufanya vitu mbaya.
Bwana utanisikia.
Maandamano ambayo inakuja Gen Z, ambayo ni Thursday, Tuesday. Tunaomba maandamano hata ianze kuwa usiku na mchana, usiku na mchana, sababu huyu mtu asikii. Na pia sisi wacheni kukua kufuata kina Mbadi. Mbadi ni watu wamekula kutoka serikali za Moi. Mbadi ni watu wamekuwa kwa hii Raila ndio wamekuwa kimislead Raila. Mbadi ni wale watu walikuwa wanahongwa pesa, wanaifanya kura Raila inaenda. Vijana muache kudanganywa.
Mwambie.
Imefika ni wakati kusema ukweli.
Eh.
Usianze kufuata mwanasiasa juu baba anaenda huku ati tunafuata baba. Wakati baba ataenda, angalia Biden sasa anaanguka anguka. Wakati baba ataanza kuanguka hivyo atatusaidia aje?
Ah ah, huwezi anguka.
Atatusaidia aje? Imefika ni wakati tukuwe na msimamo. Na mimi nasema hivi, maandamano ambayo inakuja, wacha kukaa kule, hakuna mtu atakupigania haki yako.
Ukisummarize.
Pia sisi tunafaa tujitokeze sasa. Tumejificha vya kutosha. Na hii nchi ni yetu. So kuanzia saa hii, mimi naambia serikali inasema babu anafanya money laundering. Hii money laundering, kama wanajua anafanya hii money laundering, mbona wasimshike wamweke hata kwa cell, hata hapa Soweto tu. Serikali iache kupima watu, na kama imekosa kitu ya kufanya, iachane na Babu Owino. Babu Owino amesimama na vijana.
Na Babu Owino ameamua yeye kama hata yeye ni loyalty wa baba, lakini kama baba ataenda pande ile ingine, yeye atafuata baba. Asanteni sana, lakini baba ukienda huko uko peke yako. Mimi kama nini ODM.
Bwana, hii jeshi iko hapa.